Kundi kubwa hili likipata nafasi ya kuweza kufanya makubwa, bila shaka na sisi tutaendelea kukua na kufanya makubwa. Ndio tunachokiamini hicho. Kwa hiyo niwaombe msijione wanyonge. Swala la unyonge limeshapitwa na wakati. Sasa hivi tunaenda tukikimbizana. Lakini Magic Builders tumejiandaa. Kama miaka mingi nyuma ili kundi la mafundi lilikuwa hivi, kuna uwezekano mkubwa mbele tukashindwa. Kwa sababu ni nini kinafelisha mabadiliko haya kutokea? Pengine kuja kutumia nguvu kubwa kubadili fikra inahitaji tutumie kazi ya ziada. Tukasema hapana, sisi lazima tujiandae na mkakati B. Na mkakati B ni kuwahusisha na kuwashirikisha vijana wetu wadogo. Mwaka huu mwezi wa kwanza tuliandaa mpango wa kuwafikia watoto wa mafundi. Tulijiandaa kuwafikia watoto 2000. Lakini kwa bahati nzuri mpaka tunamaliza ile program tuliwafikia watoto 3500. Wale watoto, najua hapa kuna wazazi na watoto wetu tunawasomesha. Ni kweli serikali ina elimu bure, lakini kuna michango. Uongo kweli? Michango ile, utaratibu wa michango inafahamika. Bodi ya shule inakaa, mkuu wa shule anapeleka kwa mkuu wa wilaya, mkuu, yani mpaka inapata approve ya serikali kwamba sasa kulingana na changamoto ya utapiamlo tunaanza kupitisha watoto shuleni waweze kula. Kwa hiyo wazazi wanakaribishwa na wadau kuchangia chakula cha watoto shuleni, ule mchango unakuwa rasmi wa shule. Kwa sababu mtoto anabidi atembee mazingira tofauti ajifunze, tunaanzisha kitu kinaitwa study tour. Basi wazazi na watoto na wadau wanakaribishwa kuchangia safari za watoto kwenda kujifunza. Michango ipo hivyo. Lakini kuna vile vitu ambavyo ni vya lazima. Sisi tumesoma katika mazingira ambayo uniform kuipata shughuli, uongo kweli? Viatu shughuli. Ipo siku mtoto anakaribia kurudi shule, una site mwezi wa 3, inabidi ununue stationery, inabidi ununue uniform, inabidi ununue viatu. Ndio kilikuwa kipindi hicho. Kwa kuna mafundi wakatutafuta, bana mkurugenzi, tunaomba support moja mbili. Mafundi walikuwa wawili. Tukaja tukaona inawezekana ni kundi kubwa la watoto wa mafundi tunaweza kuwafikia. Kwa hiyo tukaanza kuwafikia. Njombe hatukuja kwa sababu ingekuwepo ni kitu cha hovyo, sisi tunaanza kukupigia simu tunakuuliza, "Hey, una watoto wangapi? Wewe watoto wangu unataka upeleke wapi?" Hiyo ndio ingekuwa ni swali la kwanza. Lakini kwa maeneo ambayo tulikuwa tushawahi kufika, tukawarudia wale mafundi, tunaomba tufahamu status za familia. Tukajiandaa, tukakutana na watoto, wakaja na wazazi, tukawaandalia stationery zile, kompasi, rula, madaftari, na kila mtoto sisi tulimpa kiasi cha shilingi 50,000. Asilimia kubwa ya wale watoto waliokuwa wamekwama walienda shule. Lakini kuna wale ambao mzazi alijipinda akakopa sehemu, alirudisha ili apate imani ya kukopa siku nyingine. Lakini kuna wale ambao ndio walikuwa wanapambana wakapata vitu vya kufanya. Sisi kwetu likawa ni jambo kubwa sana. Baadaye feedback nyingi ya mafundi, kuna mafundi watoto wao kule wanafanya vizuri, wengine wanakuwa hadi wa kwanza, wengine wamefika hadi advance. Sisi kuna mafundi watoto wao tunawasomesha elimu za juu, wapo. Sasa tunafanya hayo ili sasa ikifika sehemu watoto wanapata mindset kama hizi za kina Barongo, maana kati yao kutakuwa na viongozi wa serikali kesho, bahati yao kutakuwa kuna wafanyabiashara, bahati yao kutakuwa kuna walimu. Wanajua kwamba kundi la ujenzi ni lazima lipate heshima na mwisho wa siku lazima tutafanikiwa tu. Hayo ndio yakawa maono, na tukasema tukifika Njombe lazima tuwashirikishe, muione hii kampuni mnayoisapoti, haya ndio mambo ambayo tunayafanya. Na pengine kama itakuwa imeongeza sababu za msingi na zaidi za kuendelea kutusapoti, sisi tunaendelea kuomba endeleeni kutuunga mkono. Sasa.
Tumefanya mambo mengi sana ambayo yapo yale ambayo mafundi wanasema nendeni muonyeshe na watu wengine, maana mbona mnakuwa kama mnacheza ngoma gizani, nani ataona step hizo? Tukasema sawa, tukaandaa baadhi ya documentaries hizi video tutawaonyesha, lakini zipo nyingi. Lakini kikubwa ambacho nataka kumalizia ni waase mafundi wa Njombe, tupendane. Kuna baadhi ya mazingira ambayo upendo tu ndio utatuvusha. Nitakupa mfano. Moshi kule Kilimanjaro, kuna fundi yeye anaumwa mapafu, yaani kuna muda yanambana, anashindwa kufanya majukumu yake vizuri. Unajua ukishakuwa mgonjwa sasa, wale waliokuwa wanampa kazi wanaona mbona tukikupa kazi huifanyi vizuri, au jitumi, au mvivu. Akiwaambia bana, mimi siko vizuri kiafya, kuna siku najisikia vizuri, kuna siku ko ovyo. Siku najisikia vizuri, kumbe ndio siku nakutana na mtu ambaye anatakiwa kukupe kazi. Mbona kama unasemaga unaumwa lakini leo uko proper? Kwa hiyo unajikuta kazi nyingi baada ya kuanza kuumwa yule kazi zimekuwa hadimu. Sasa kazi zikiwa hadimu anaishije? Kumbuka hapo anatakiwa aende kliniki, aendelee kuhudhuria matibabu. Matibabu ni gharama, kazi hakuna. Unapata stress. Ukipata stress wengine wanaingia kwenye mapombe. Unaumwa afu bado tena na mapombe yale ya kienyeji. Muda unakuwa mfupi, tunakupoteza. Ndio stress hizo. Kwa hiyo tukijenga upendo, kuna namna mazingira hayo ni rahisi kuwasaidia wenzetu. Unajua bana, kwa nacha yako wewe utafanya hichi kipande, utalipwa sawa sawa na watu wengine. Kwa hiyo tukasema tuna haki pia ya kuwashauri mafundi tupendane. Lakini katika ule upendo ukiwa mwingi, kuna fundi huyo ambaye nimwambia wa Kigamboni aliyeanguka floor 4. Sasa hivi nafika sehemu anakupigia simu akwambia, bana mkurugenzi, mimi naomba watoto wangu hao wasomeshe tu, mimi hata kesho sitamani kufika. Kwa nini? Kuna watu walikuwa wananipigia simu, wewe leo twende site. Nina wiki ya 3 hapa kuona simu za wenzangu shughuli. Sasa yeye hakupenda, inaweza katokea kwangu. Yaani inawezekana leo ninavyotoka Njombe nisifike hata Dar es Salaam. Maana maisha si hapo tofauti na hatuna control nayo. Lakini kama utakuwa umefanya jambo la kufurahia, unaweza kuwa kwenye mazingira ukasema jamani, kuna wenzangu huko wananiombea, wananipambania na wanatamani nikae vizuri. Kwa hiyo yule fundi kwenye screen tunamuona. Tulichokifanya sisi tumempa hiyo pikipiki ili imsaidie kufanya majukumu yake ya kutunza familia kama kichwa cha nyumba. Tumempa hiyo wheelchair, lakini pamoja tuna utaratibu wa kumtembelea na kuwasiliana naye mara kwa mara. Lakini pia tumempa bima ya afya kwa ajili ya matibabu yake. Na la mwisho tunawasomesha watoto wake hao wadogo ambao wapo. Sasa hii ndio Magic Builders ambayo mnaisupport. Hii ndio Magic Builders ambayo ukitoka hapa umeenda dukani kununua bidhaa yake, nyuma ya pazia inafanya haya mambo. Inawezekana haijakufikia moja kwa moja, lakini uhakika wa 100% wapo mafundi ambao tunawafikia na wanafanikiwa kwa staili hiyo. Na nitoe rahi kwa watu wa Njombe, hampo peke yenu, mpo na Magic Builders. Tuendelee kusapotiana, tuendelee kuiunga mkono, na jumuiko la mambo yote hayo, bado sisi nirudie kusema ubora wa bidhaa hautakaa uyumbe na hautakaa ubadilike. Ni lazima ujisifie kwamba hii bidhaa ni nzuri, lakini nafanya mambo ambayo nayapenda na naona jamii inanufaika nayo.